Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallallahu alayka ya waliya al-asri adrikna wala tuhrikna. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tarehe ya 13 ya Jamadul Awwal kila mwaka katika kalenda ya Kiislamu mpaka tarehe 3 ya Jamadul Akhir huwa tunaadhimisha siku zinazojulikana kama siku za Ayyamu Fatimia au siku za Bibi Fatima salamullahi alaiha. Ayyamu Fatimia kuanzia tarehe 13 ya Jamadul Awwal mpaka tarehe 3 ya Jamadul Akhir, ambayo kwa mwaka huu imeangukia tarehe 27 ya Novemba mpaka tarehe 17 ya Disemba. Ndugu zangu, kwa mnasaba wa siku hizi au kwa mnasaba wa maadhimisho ya siku hizi, tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa kiongozi wa umma huu, kiongozi wa hivi sasa, kiongozi wa zama zetu, Imamul Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, kwa kukumbuka kifo cha bibi yake, kifo cha mama yake Bibi Fatima salamullahi alaiha. Sasa ni nini Ayamu Fatimia? Kwa mukhtasari sana, Ayamu Fatimia ni siku ambazo tunaadhimisha matatizo au maswaibu yaliyoisibu nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama baada ya kifo cha kishahada cha baba yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha siku takriban wiki 3 ni kwamba tunakusudia kuelezea umma au kuelezea mikasa na misiba mbalimbali ambayo ilimsibu Bibi Fatima salamullahi alaiha, misiba ambayo ilipelekea na yeye kupata shahada yake siku ya tarehe 3 ya Jamadul Akhir, ambao ndiyo kilele cha maadhimisho ya siku hizi za Ayamu Fatimia. Sasa kwa nini, kwa mukhtasari, kwa nini tunaadhimisha siku hizi za Ayamu Fatimia? Tunaadhimisha siku hizi kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Moja ya sababu hizo ni kuomboleza kifo cha kishahada cha yeye mwenyewe Bibi Fatima salamullahi alaiha, lakini pia cha mtoto wake Muhsin, shahada ya kwake yeye Bibi Fatima salamullahi alaiha, lakini pia shahada ya mtoto wake ambaye bado alikuwa yumo tumboni, lakini kwa sababu ya matukio ambayo yalitokea na alifanyiwa Bibi Fatima salamullahi alaiha, basi ilipelekea ujauzito wake kutoka na mtoto huyu kuweza kuangamia au kufariki dunia. Lakini pia sababu ya pili ni kwamba ni wajibu wetu kama ambavyo tunaadhimisha siku za Muharram ambazo zinapelekea kifo cha kishahada cha al-Imamu al-Husaini tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Lakini ni jukumu kubwa zaidi juu yetu sisi kama wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wafuasi wa Ahlul Baiti kuadhimisha siku hii ambayo Bibi Fatima salamullahi alaiha aliaga dunia kwa kudhulumiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa riwayati tunaambiwa kwamba siku ya Karbala ingawa ni siku kubwa sana, ni siku adhim, ni siku ya masikitiko, ni siku ya huzuni kwa Ahlul Bait alayhi salam pamoja na wafuasi wao, lakini siku ambayo Bibi Fatima salamullahi alaiha ulimkuta msiba wa kusukumiziwa mlango na nyumba yake kuvamiwa, ni siku ambayo ni siku kubwa zaidi na ni siku ya huzuni zaidi kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam kuiadhimisha siku hii kama ambavyo tunavyoadhimisha masiku ya Muharram, siku ya Ashura. Lakini pengine ni muhimu zaidi kwa sababu siku hizi za Ayamu Fatimia ndizo zilizokuja kuweka msingi wa yale ambayo angekuja kutokea baadaye katika Karbala. Lakini pia sisi tukiwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye yeye ametuletea mafundisho ya Kiislamu.
Yeye ametuletea mafundisho ambayo ndiyo sababu ya mafanikio yetu sisi fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba awaambie Waislamu kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Sema ewe Muhammad, uwaambie hao Waislamu kwamba mimi sitaki malipo yoyote kutoka kwenu isipokuwa ninachotaka mimi muwapende ndugu zangu, muwapende jamaa zangu wa karibu, ambao mmoja katika hao ni Bibi Fatima salamullahi alaiha, ni Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Husaini alayhi salam. Hawa ni katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Hawa ndio wale ahlul bait ambao Mwenyezi Mungu anamwagiza mtume wake kwamba sisi tuwapende hawa, ikiwa ni ishara ya malipo ya kile ambacho ametufanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam binti yake kipenzi imkute misiba, yamkute matatizo, yamkute mabalaa, kisha sisi wafuasi wake huyu bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama tukae kimya tusifanye chochote? Kwa hiyo tunaadhimisha masiku haya pia katika kuonyesha rambirambi zetu, katika kuonyesha shukurani zetu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba kwa kuwa wewe umetuletea Uislamu, basi ni wajibu wetu sisi kuungana na wewe katika furaha yako, lakini pia katika huzuni zako. Msiba mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yale matatizo ambayo yalimkuta binti yake baada ya yeye kufariki dunia. Lakini pia sababu nyingine ambayo inatulazimisha sisi tuweze kuadhimisha siku hizi ni kuweza kuulinda, kuonyesha juhudi zetu na sisi katika kulinda mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuulinda ule utume pamoja na ule uimamu, ule ukhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tukumbuke Bibi Fatima salamullah alaiha baada ya kufariki kwa babu yake, baada ya kufariki kwa baba yake, hakusita kujitokeza baada ya dhulma zilizofanyika, baada ya watu kukusanyika katika jengo la Saqifa, katika ukumbi wa Saqifa, wakaweza kufanya walichokifanya. Lakini Bibi Fatima salamullahi alaiha hakukaa kimya, alitoka akaenda kupaza sauti na akatoa hutuba inayojulikana kama hutuba Fadak, ambayo aliitoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika mji wa Madina, na kuwaeleza wale watawala ukweli wa mambo na zile dhulma ambazo watawala hawa makhalifa hawa walizifanya baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo na sisi tukiwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiwa ni wapenzi wa Bibi Fatima salamullahi alaiha, sisi tukiwa ni wapenzi na wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, ni lazima tuadhimishe masiku haya katika kuwakumbusha Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakutuacha hivi hivi. Alituachia viongozi, aliacha nidhamu, aliacha mfumo ambao ungeweza kutoa guarantee, ungeweza kudhamini mafundisho yake yeye kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama bado yanadumu na yanaendelea chini ya viongozi ambao yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwateua kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya sababu pia kwamba lengo kubwa ni kuweza kuwakumbusha Waislamu warudi katika yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyasema kwamba mimi ninaondoka, lakini nawaachieni vitu viwili, ni tarikum fikum thaqalaini, nawaachieni vitu viwili vizito ambavyo ma intamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mkishikamana na viwili hivi hamtapotea baada yangu milele. Kwa hiyo mojawapo ni kuweza kuwakumbusha umma wa Kiislamu kwamba wanatakiwa warejee, waone kwamba wapi waliteleza, ili warejee katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanasimamiwa sawasawa na viongozi 12 waliofuata baada yake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika Siku hizi majukumu yetu makubwa ni yapi? Majukumu yetu makubwa ni kuweza kukumbushana, yale madhila, yale masaibu yaliyomkuta Bibi Fatima salamullahi alaiha, maswaibu yale ya kuvamiwa nyumba yake, ya kutishwa, ya kusukumiziwa mlango ambaye ulikwenda ukamwangukia katika ujauzito wake, na hatimaye yeye akawa amepata madhara makubwa, na madhara ambayo pia ilipelekea kupoteza kitoto chake kichanga ambacho kilikuwa kimo tumboni. Lakini pia katika masiku kama haya ni vizuri tukaonyesha ishara mbalimbali za huzuni, ili watu waweze kufahamu kwamba tumo katika masiku ambayo si masiku ya kawaida, ni masiku ya masikitiko, ni masiku ya huzuni. Kwa ni lazima Waislamu, umma wa Kiislamu uweze kumkumbuka bibi huyu, Bibi Fatima Zahra, ambaye kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu yanayokubalika na madhehebu zote, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amesema kwamba Fatima bad'atu minni, Fatima huyu ni kipande cha nyama yangu, ni sehemu yangu mimi. Mwenye kumbughudhi, mwenye kumchukiza Bibi Fatima basi amenichukiza mimi. Faman abghadhani, faman abghadha faqad abghadhani, yule ambaye amemchukiza Fatima basi amenichukiza mimi, na mwenye kunichukiza mimi bila shaka amemchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwayati zipo nyingi sana ambazo zinazungumzia status, zinazungumzia nafasi na makamu ya Bibi Fatima salamullahi alaiha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ayamu Fatimia tunaziadhimisha siku hizi ikiwa ni namna ya kuweza kukumbusha na kuzindua umma waweze kukumbuka kwamba binti ya mtume wao Bibi Fatima salamullahi alaiha yalimsibu matatizo makubwa baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiasi kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimbashiria mambo haya binti yake huyu, na akamwambia kwamba wewe utakuwa ni wa kwanza katika ahlulbaiti zangu kujiunga na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika masiku kama haya basi ni vizuri tukapitia historia yetu, tukaweza kujua yale yaliyotokea katika historia, ili tuweze kupata ibra, tuweze kupata mafundisho na kujua kwamba hapa tulipofika basi kuna mambo ambayo yaliyotokea nyuma ambayo kwa bahati mbaya sana Waislamu wengi hawayajui, na pengine juhudi kubwa zinafanyika ili kuyaficha matukio haya Waislamu wengi wasiweze kuyafahamu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heydar, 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 Heydar.